Lusifa akaona haiwezekani, napotea peke yangu, nitakorofisha uumbaji. Akaja kumdanganya Adamu kupitia mkewe Eva, na dhambi ilipoingia, kama wewe ni msomi wa maandiko, sina haja nikasome. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 utaona habari hii inayosema, wakati Mungu anatoa hukumu kwa mwanadamu, hukumu ya mwisho, baada ya kuzungumza mwanamume kula kwa jasho, mama kuzidishiwa uchungu wa kuzaa, alisema sasa tumtoe katika bustani ya Eden awekwe duniani, mahali ambapo michongoma itamzalia mbigili, atakula kwa jasho. Maanake akatolewa mahali ambapo hakuna kufa, akawekwa mahali pa matatizo, mahali pa shida. Ndio maana Roho Mtakatifu kupitia nabii wa Bwana ama mtume wa Bwana Yohana anasema msiipende dunia. Maana yake ni kwamba dunia sio kwetu sisi. Tulikuwa mahali ambapo hakuna kifo, mahali ambapo hakuna ukame wa mvua, mahali ambapo hakuna korona, mahali ambapo hakuna machukizo, alafu ni uzima milele. Sema amen kama unanielewa.
Amen.
Sasa kama usipoelewa utakuwa unaipenda dunia ambayo mwanadamu aliwekwa ili afundishwe adabu. Duniani ni mahali pa kuadhibiwa baada ya kosa. Ndio maana Mungu anasema namtoa kwenye bustani ya Eden, mahali pazuri, aende mahali pa shida. Kumbe duniani sio mahali petu. Hapa tuliwekwa kwa sababu ya makosa. Yesu alipokuja ametukatia rufani, sema rufani. Ama pili kwamba sisi turudishiwe uzima wa milele, mahali ambapo hatutakufa. Wewe wadhani mbinguni kuna korona? Wadhani mbinguni kuna njaa mpendwa? Wadhani mbinguni kuna vumbi? Ngoja nitakuambia vizuri baada ya kidogo. Ngoja kwanza nisipoteze pointi yangu. Sasa Yesu anaposema naenda kuandalia mahali, habahatishi. Anajua ameenda kuandaa mahali kwa namna gani. Alafu akamfunulia Yohana. Yohana lilipofahamu, manake lenyewe lilikuwa linapeleleza moyo wa Yesu. Yohana ndiye mwanafunzi ambaye Biblia inasema aliegema katika kifua cha Bwana. Tafsiri ya kuegema kifuani mwa mtu ni kupeleleza siri za moyo wake. Manake Yohana alikuwa anapeleleza siri za ndani. Ndio maana katika Injili 4 ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana, Yohana ameandika vitu vya tofauti na wengine. Aliupata moyo wa Yesu. Haleluya. Yohana ndiye amefunua kwamba Yesu ni Mungu. Wengine hawajaweza kufunua vizuri. Yohana ndiye amefunua kwamba Yesu ndiye neno. Wengine hawajaweza hiyo. Yohana ndiye amefunua kwamba Yesu ndiye aliyeumba vyote. Wengine hawajui. Walifikiri Yesu alianzia kwa Mariamu na Yusufu. Kumbe wakati dunia inaumbwa, aliyeumba ni Yesu. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu Mungu alikuwa anasema, amekaa kama ni jamaa langu pale pale ilimekaa. Mungu anasema iwepo miamba. Alafu Mungu haamki kwenda kufanya chochote. Neno linatoka kwenye kinywa cha Bwana linafanya miamba. Bwana anasema imee miti mikubwa na midogo. Neno anatoka anafanya. Sasa ni Yohana likafunuliwa, likaandika katika sura ya kwanza, likasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, na hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Mstari wa 14 likasema huyo neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu, amejaa neema na kweli. Huyo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu. Huyo ndiye neno. Manake hakuna kilichoumbwa pasipo Yesu. Manake Yesu ndiye aliyeumba. Manake Mungu alikuwa anatamka li Yesu hilo lijemedari la vita lilikuwa ndani ya Baba, akitamka linatoka linafanya vitu. Hilo ndilo limekuja kutuumba hilo neno. Tuache uzinzi, tuache usherati, tuache ulevi, tuumbwe na neno ili twende kukaa katika makao ya milele mbinguni. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.